Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ipo imara na inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema utekelezaji wa miradi hiyo utawezesha wananchi kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kushiriki katika shughuli za kujiingizia kipato. Kassim Majaliwa ameendelea kusema kuwa wakati akizungumza na wananchi wa mji mdogo wa Katoro uliopo mkoani Geita, miradi hii ni ile ya huduma za kijamii ambapo Watanzania wa Katoro kila sehemu lazima muiguse, serikali imejikita sehemu hiyo. Ni taarifa kutoka huko Katoro. Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ipo imara na inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda atoa kauli wasiochapa kazi na wapiga spana. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemhakikishia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi kwamba serikali mkoani humo inaendelea kutekeleza yaliyoelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo amesema viongozi wa mkoa huo wanaendelea kufanya kazi vizuri na wale wasiochapa kazi anawapiga spana kwelikweli. Akiongea mkoani Arusha, Paul Christian Makonda amesema, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkutano huu ni wa kwako. Sisi upande wa serikali tunafanya kila lililoelekezwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza mliotuelekeza kwa mujibu wa ilani ya mwaka 2020 2025. Kama mlivyoona, makamisa waliopo hapa wanaendelea kufanya kazi yao vizuri, wanachapa kazi, na wale wasiochapa kazi ninawapiga spana kwelikweli kuhakikisha kila mnachokitaka kifanyike kinafanyika kikamilifu. Ipo changamoto kwenye mikoa yetu. Changamoto namba moja ni migogoro ya ardhi, lakini mnahakikisha chini ya waziri wetu Comrade Jerry Silaa na mimi nikiwa RC wa Arusha Paul Christian Makonda, tunahakikisha kila mwenye haki anapata haki yake. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amemhakikishia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi kwamba serikali mkoani humo inaendelea kutekeleza yaliyoelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo amesema viongozi wa mkoa huo wanaendelea kufanya kazi yao vizuri na wale wasiochapa kazi anawapiga spana kweli kweli. Tawala chapata viti vya ubunge 159 kati ya viti 400. Matokeo ya mwisho ya uchaguzi mkuu yameipa chama tawala cha National Congress ANC viti 159 katika bunge lenye viti 400. Sasa ANC itabidi ikitafute washirika wa kuunda serikali ya mseto. Matokeo yanaonyesha chama cha ANC kimepata jumla ya asilimia 40 ya kura zote kikifuatiwa na DA yenye karibu asilimia 22, huku chama cha MK Party kikipata asilimia 14.59 na chama cha EFF kikipata asilimia 9.5. Imeelezwa ANC inaweza kuunda serikali ya mseto na chama kikuu cha upinzani cha Democracy Alliance DA, au inaweza kuungana na DA pamoja na vyama vingine na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Bunge jipya litakutana ndani ya siku 14 kutoka hivi leo, lakini pia bado watakuwa na siku 30 zaidi baada ya hapo za kumchagua rais. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye matokeo ya mwisho uchaguzi mkuu yameipa chama tawala cha National Congress ANC viti 159 katika bunge lenye viti 400, na sasa ANC itabidi itafute washirika wa kuunda serikali ya mseto. Watishia kujiuzulu iwapo Israeli itasitisha mapigano huko Gaza. Waziri wa Fedha Bezalel Smotrich na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir wametishia kujiuzulu na kuvunja muungano wa serikali iwapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu atakubali pendekezo la kusitisha mapigano Gaza lililotolewa na rais wa Marekani Joe Biden, wakisema wanapinga makubaliano yoyote kabla ya Hamas kuharibiwa kabisa. Pendekezo la rais wa Marekani Joe Biden lingeanza na kusitisha mapigano kwa wiki 6, ambapo jeshi la ulinzi wa Israel IDF lingeondoka maeneo yenye watu wengi huko Gaza, makubaliano ambayo yangesababisha kuachiliwa kwa mateka wote na kusitisha mapigano ya kudumu na mpango mkubwa wa ujenzi mpya wa Gaza. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu Amesisitiza hakutakuwa na usitishaji wa kudumu wa mapigano hadi uwezo wa kijeshi na wa kutawala wa Hamas utakapoharibiwa na mateka wote kuachiliwa, huku kiongozi wa upinzani Yair Lapid akiahidi kuunga mkono serikali ikiwa itakubali kusitisha mapigano hayo. Imeelezwa tangu kuanzia mapigano ya Oktoba 7 mwaka 2023 zaidi ya watu 36,000 wameuawa huko Gaza. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Waziri wa fedha Bezalel Smotrich na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir wametishia kujiuzulu na kuvunja muungano wa serikali iwapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu atakubali pendekezo la kusitisha mapigano Gaza lililotolewa na rais wa Marekani Joe Biden, wakisema wanapinga makubaliano yoyote kabla ya Hamas kuharibiwa kabisa. Tanzania yapokea mkopo wa dola bilioni 2.5 kutoka nchini Korea. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Yoon Suk-yeol wa Jamhuri ya Korea wameshuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja katikati ya makubaliano ya MOU na tamko la pamoja la kuanzisha mkataba wa ushirikiano wa uchumi EPA. Mkataba huu utaiwezesha nchi ya Tanzania kupokea mkopo kutoka Korea wa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia 2024 mpaka 2028 kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya maendeleo zitazotolewa chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa serikali ya Korea EDCF. Ili kufungua milango zaidi ya ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi, Tanzania na Korea zimesaini pia mkataba wa EPA utakaoiwezesha kuufanya uhusiano kuwa wa kimkakati, hususan katika nyanja za kibiashara, uwekezaji wa viwanda, usafiri na kadhalika. Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu barani Afrika ambazo zinafanya majadiliano hayo yatakayozaa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na Korea, na nchi zingine ni Morocco pamoja na Kenya. Hati za makubaliano zilizotiwa saini ni pamoja na ushirikiano katika uchumi wa bluu, ambapo Tanzania itashirikiana na Korea Kusini katika maeneo ya uvuvi, viwanda vya kuchakata mazao ya bahari, ujenzi wa bandari za uvuvi, teknolojia na tafiti za masuala ya bahari. Pia Wizara za Madini ya Tanzania na Wizara ya Biashara za Viwanda na Nishati ya Korea Kusini zimetia saini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika madini ya kimkakati. Tanzania na Korea Kusini zitashirikiana katika kutafiti uwekezaji, uchimbaji na kujenga uwezo wa kuongeza thamani ya madini ya kimkakati. Chini ya Tanzania madini hayo ni nikel, lithium na kinywi. Ni taarifa kutoka huko nchini Korea. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Yoon Suk-yeol wa Jamhuri ya Korea wameshuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja wa hati ya makubaliano MOU, tamko la pamoja la kuanzisha mkataba wa ushirikiano wa uchumi yani EPA.